Ili usipitwe na taarifa zetu, hakikisha una like, subscribe, share na kucomment. Hii ni hadithi kuhusu mvulana kutoka Henryville, Indiana. Mnamo mwaka 1895 alipokuwa na umri wa miaka 6, baba yake alifariki. Ilimlazimu mama yake kuanza kazi kwenye kiwanda cha tomato, akimwacha yeye kupika na kutunza ndugu zake. Maisha yalimpiga vibaya kwenye umri mdogo, na kwa sababu ya hali ngumu alizopitia, ilimlazimu kufanya kazi ya kulima katika umri wa miaka 10. Wakati alipokuwa darasa la 6 aliacha shule na kuondoka nyumbani. Alianza kazi ya kupaka rangi magari ya farasi. Alipofikisha miaka 16, alidanganya umri kujiunga na jeshi la Marekani. Baada ya kuachishwa, mwaka unaofuata alianza kazi kwenye kampuni ya reli na kusomea sheria kwenye chuo kikuu cha karibu mpaka alipojiharibia kwa kushiriki mapigano. Alilazimishwa kurudi na mama yake na kupata kazi ya kuuza bima za maisha. Baada ya muda alifukuzwa kwa kutofuata maelekezo. Miaka michache baadaye alianzisha kampuni ya boti na papo hapo ilifanikiwa. Baadaye alijaribu kukuza pesa ndani ya boti lake la biashara na kuunda kampuni ya utengenezaji taa ya kemikali ili kupata faida zaidi. Lakini kulikuwa tayari na kampuni nyingine inauza taa za umeme bora zaidi ya taa za kampuni yake. Magumu yote haya ndani ya maisha, lakini huyu jamaa kamwe hakukata tamaa. Alianza kazi ya mauzo katika kampuni ya matairi, lakini tena alipoteza kazi wakati kampuni iliacha kufanya uzalishaji. Katika umri wa miaka 40 alikutana na meneja wa kampuni ya mafuta ambaye alimhitaji kuendesha kituo kwa ajili yake, lakini kituo kilihitajika kifungwe kutokana na unyogovu mkubwa. Mwaka huo huo kampuni ya Shell ilimpa ofa ya kituo kodi bure kwa kurudisha malipo ya kampuni kwa asilimia ya mauzo. Alianza kuendesha kituo na pia kuanza kuuza kuku na milo mingine kwa watu waliokuwepo kituoni. Kuku wake wa kukaanga punde tu wakapendwa na watu wa eneo na kumfanya maarufu ndani ya mkoa. Miaka michache baadaye aliacha kituo na kuanzisha mgahawa. Baada ya kufanikiwa kwenye ubia wake, alianza kutangaza chakula chake. Siku moja ulitokea ugomvi eneo la kazi na kumsababishia kupata mshtuko na kuuawa mfanyakazi wake mmoja. Miaka 4 baadaye alinunua motel pembeni ya mgahawa wake wa kuku akitaraji biashara bora, lakini ilikamata moto na kuungua chini ya ardhi pamoja na mgahawa wake. Baada ya tamaa, mwanaume alijenga upya na kuanzisha motel mpya ya mgahawa wenye siti 40 mpaka vita ya pili ya dunia ilimlazimu kufunga tena. Wakati vita ilipomalizika, alijaribu kuuza mapishi kwenye migahawa mingine. Mapishi yake yalikataliwa mara 1009. Mnamo mwaka 1952 aliuza pishi lake la siri Kentucky Fried Chicken kwa mara ya kwanza kwa mwendeshaji wa moja kati ya mgahawa mkubwa zaidi kwenye mji. Kwa haraka likawa pigo kwa matokeo. Wamiliki wa migahawa walikubali mbinu yake na kumlipa dola 0.04 kwa kila kuku. Japokuwa nyakati nzuri hazikuisha muda mrefu. Mgahawa wake mwenyewe ulipochakaa aliuuza wakati wa ujenzi wa barabara kuu na kubakia na akiba tu na dola 105 kwa mwezi kutoka kwa ulinzi wa jamii. Hivyo mwishowe alishawishi ndoto zake kwenye mapishi ya kuku nchi nzima na kusafiri ndani ya Marekani kuangalia migahawa inayofaa. Alifungua mgahawa mpya na makao makuu ya kampuni mwaka 1959. Pia alilala nyuma ya gari lake akitembelea migahawa kwa ofa ya kupika kuku wake, na kama wamiliki wakipenda anatangazwa kuwa ni mpishi bora. Mnamo mwaka 1965 alipokuwa na miaka 75 ndipo alipoanza kufanikiwa baada ya miaka ya kukataliwa, kufeli na ubaya. Mbinu ya mapishi ya Colonel Sanders yalipata mafanikio makubwa. KFC ilikuwa moja ya fast food kubwa kuenea duniani. Zilifunguliwa ndani ya Canada, UK, Mexico na Jamaica. Miaka ya 1960, Colonel ilibaki kuwa alama ya kampuni baada ya kuuza.
Alisafiri zaidi ya kilomita 400,000 kwa mwaka akitembelea migahawa ya KFC na kupendeza wateja duniani. Kwenye umri wa miaka 90, Colonel Sanders alifariki. Muda huo kulikuwa na takriban maeneo 6,000 ya KFC kwenye nchi 48 tofauti. Mwaka 2019 kulikuwa na migahawa 24,104 ya KFC duniani. Kama umezidiwa na kukataliwa au kukatishwa tamaa kwa kurudi nyuma, kumbuka stori ya Colonel Sanders aliyeacha darasa la sita, kufukuzwa kazi nyingi, kuharibiwa kwa kuvunja sheria, kurudishwa nyuma kwa uzorotaji mkubwa, moto na vita ya pili ya dunia. Na amekuwa mpishi maarufu duniani baada ya kufika umri wa kustaafu. Colonel Sanders, mwanzilishi wa moja ya fast food duniani. Kulikuwa na vitu vingi, lakini juu ya yote ilikuwa ni stori ya mtu mwenye mafanikio makubwa. Kwa hii hadithi tunaweza kujifunza kwamba hata kama ukakataliwa maradufu au kufanyiwa ubaya, namna gani kujitolea kwa kuchapa kazi kunaweza kuleta mafanikio bila kujali umri. Asante kwa utazamaji mwema na kutakia siku njema.